Na tukiachana na hayo, wanafunzi wa gredi ya 6 wanatarajiwa kujiunga na sekondari mwezi Januari mwaka kesho. Kati ya masuala tata ambayo bado yanajadiliwa na wadau wa elimu ni uhaba wa madarasa na mabweni. Bramwel Bwire yuko Kisumu kutathmini utayari wa baadhi ya shule zitakazotumiwa na wanafunzi wa gredi ya 7.
Hadia, shukran sana. Moja kwa moja, jinsi ulivyosema ni kwamba nipo katika hii kaunti ya Kisumu, kilomita 1 tu kutoka katikati mwa jiji la Kisumu, na hapa nipo katika shule moja ya kibinafsi kuweza kutathmini tu hali ya mambo jinsi yalivyo katika ile kuweza kupasisha wanafunzi wa gredi ya 6 hadi ile gredi ya 7. Kumekuwepo na misisimuko na labda semi na hisia tofauti kutoka kwa wadau, walimu pamoja na wazazi kuhusiana na utayari na uhalisia wa mambo jinsi ulivyo katika hapa katika mashinani. Lakini Hadia, kuna kitu ambacho lazima kiweze kunukuliwa na kiweze kufahamika vilivyo, ni kwamba sasa shule za kibinafsi zina uhuru wa moja kwa moja kutoka kuweza kuwapeleka wale wanafunzi waliokuwa gredi ya 6 hadi gredi ya 7 katika zile shule ambazo walikuwa wanasomea gredi ya 6. Lakini katika zile shule za umma bado kuna changamoto kuu, ikizingatiwa kwamba kwa mfano katika eneo bunge hili la Kisumu Magharibi ni kwamba kuna takriban vituo kama 26 hivi kati vile ambavyo vitakuwa vinatoa fursa kwa wanafunzi kujiunga katika ile gredi ya 7 katika shule za umma, lakini kuna shule 106 za msingi, ishara tosha kwamba kuna wale wanafunzi ambao labda huenda hawatakuwa na ile fursa ya kwenda katika ile gredi ya 6. Lakini hilo ni suala ambalo labda wadau na ile kamati ya kuweza kutathmini masuala ya elimu watakuwa wanaliangazia kwa karibu. Lakini hapa niruhusu nizungumze na mwalimu J Ochieng. Huyu ni mwalimu mmoja hapa ambaye atakuwa anatueleza kifasaha. Labda nyinyi kaka, hujambo na shukrani kwa kuweza kupata fursa kuzungumza nasi kwa KTN News. Labda nyinyi mko tayari kiwango kipi kuhakikisha kwamba wanafunzi wenu wa gredi ya 6 wanaelekea katika gredi ya 7?
Si jambo kaka, mie ni J Moses, mwalimu mkuu wa Venma School Kisumu. Baadhi ya kwanza, wacha nikukaribishe Venma ili uhisi ukiwa nyumbani. Kwanza kabisa tumejiandaa kwa minajili ya kuvuka kutoka kwa shule ya msingi haswa katika mtaala ule wa CBC tukienda kwa kiwango cha chini cha sekondaria ya gredi ya 7. Maandalizi tumeshaweka, tuko na maktaba na vitabu tumeviweka vya kutosha kutoka kwa kiwango cha chini hadi kiwango hicho ambacho tunakilenga sasa. Tena tuna maabara ambayo tumeshahifadhi vizuri na kompyuta zote. Tuko na vyumba ambavyo vinatakikana kulingana na Wizara ya Elimu. Wajua, kabla ya kusajiliwa kuna masharti ambayo umewekewa lazima tuyatimize. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wakubwa wetu kwa hii shule wametusaidia na kusajili hii shule haikutuchukua muda sana, kwa sababu mambo mengi tulishakuwa nao na vyombo vyote ambavyo vilikuwa vinatakikana tumekuwa navyo saa hii. Na hao watu walikuja, watu kutoka kwa Wizara ya Elimu walikuja wakathibitisha eti matakwa yao yote tulishatimiza, mpaka wakatupatia cheti kuwa na kiwango hicho ya gredi ya 7.
Labda kwa sasa una wanafunzi wangapi katika gredi ya 6, na labda kuna uwezekano kwamba kuna nafasi ya yule mzazi ambaye yuko kule nje ambaye unaweza admit ama kuweza kukaribisha wanafunzi wengine katika ile gredi ya 7, ama mtaendelea tu na wale wanafunzi wenu pekee?
Naam, nafasi tunao wa kutosha kwa sababu tulipokuwa tukipewa nafasi, tulipewa nafasi ya madarasa mawili. Kila darasa linastahili kubeba wanafunzi au kuchukua wanafunzi 45. Kwa hivyo tumepewa nafasi ya wanafunzi wa gredi ya 7 90. Hivyo basi tuna nafasi ya kualika wengine ambao watatoka nje na itasaidia wanafunzi wengi haswa wanaotoka kwenye shule za kibinafsi ambao labda hawajazoea maisha ya shule za kiserikali.
Labda tarehe 11 mwezi huu kuna ile kamati ama ile jopo lilobuniwa na Rais William Ruto kuweza kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu ule mtaala wa CBC. Watakuwa hapa katika kaunti ya Kisumu tarehe 11. Nyinyi labda ni vipi maneno masuala yapi ambayo labda huenda mngependekeza kando na hii kupasisha wanafunzi wa gredi ya 6 kuelekea gredi ya 7 ambayo yaweze kuangaziwa katika lile jopo kazi?
Naam, nafahamu vyema eti watakuwa hapa Kisumu kwa shule ya wasichana ya Kisumu, Kisumu Girls that is. Na mie kama ningekuwa na nafasi ya kuelekea mahali hapo, ningewashauri tu eti masharti yale ambayo wanaweka kusajili shule haswa ndio ichukue ipate nafasi ya kuhifadhi gredi ya au kiwango cha chini cha sekondaria ipunguzwe ili angalau shule nyingi zipate nafasi.
Ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Kisumu ambapo labda maswala yanaendelea kuwa tatizo kwa kuhusu wanafunzi wa wale gredi ya 6 kuelekea gredi ya 7, lakini kile kitu ambacho kinajitokeza hapa ni kwamba kuna masharti magumu ama masharti ambayo yanaonekana kuwa magumu kidogo kwa ile Wizara ya Elimu na lile jopo kazi la kupasisha ule mtaala wa CBC. Kwa hivyo wale wanapendekeza kwamba iwapo kutarahisishwa yale masharti ya labda kuwezesha wanafunzi wengi na shule nyingi kuweza kujisajili, kuweza kutoa nafasi ya gredi ya 7, basi itakuwa rahisi kwa wanafunzi wengi kutokosa mahali pa kuelekea wakati ambapo kutaelekea mwezi Januari. Kutoka hapa katika hii kaunti ya